Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi, umeamkaje? Vipi hali yako, familia, kazi zako zinaendaje? Basi nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa ya kuamka na kuiona siku ya leo. Ninaamini pia ni baraka ya Mungu ameweza kutusaidia kuiona siku ya leo. Tunashukuru na tunafurahia. Sasa kama kawaida yetu, wiki hii tumekuwa na mazungumzo tofauti tofauti, na kama ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, tuna kipindi chetu kizuri sana hapa ambacho tunakiita Command Your Day. Tunajipanga namna ya kuiamuru siku kabla mambo mengine hayajatokea. Sisi tayari tunakuwa tumeshaipangilia siku yetu tunataka iweje, kwa sababu tayari asubuhi asubuhi tunakuwa tumepata maarifa ya kutusaidia kwenda nayo kwenye hiyo siku. Nikukaribishe sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kwenye kipindi hiki, lakini wewe ambaye tumekuwa tukifuatana kwenye masomo mbalimbali, niendelee kukukaribisha na kukushukuru kwa moyo huo wa kujifunza. Kadiri unavyoendelea kutengeneza moyo wa kujifunza, inakusaidia zaidi kuwa hai kwenye maeneo tofauti tofauti. Wataalamu wanasema, mtaalamu mmoja amesema kwamba once you stop learning you start dying. Ukiacha kujifunza unaanza kufa kwenye eneo fulani. Na ukiacha kujifunza kuhusu uchumi unaanza kufa kwenye eneo hilo. Ukiacha kujifunza kuhusu afya unaanza kufa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo eneo lolote ambalo unataka liwe hai, hakikisha unajifunza. Kwa hiyo leo hii uko na mimi Jacob Kilimba, ni mtaalamu wa saikolojia, na tunaendelea kujifunza mambo tofauti tofauti hapa ya kutusaidia kabla hatujaingia kwenye majukumu mengine. Basi tunakumbushana asubuhi asubuhi hapa kupeana maarifa mawili matatu, na leo tumekuja na kitu kingine ambacho hapa tuko katika mfumo wa kujadili, mfumo wa kutafakarishana, mfumo wa kufikirishana, kutengenezeana utulivu, akili itulie, itafakari. Je, jambo hili ambalo tunajifunza leo litakuwa na matokeo kiasi gani kwenye maisha yako? Niko na msemo kama kawaida yangu. Leo na msemo unasema, mali bila daftari huisha bila habari. Najua hiyo unaijua sana na tumeitumia sana huko mashuleni, wapi, kwenye maeneo tofauti tofauti. Mimi napenda sana hii misemo kwa sababu sijawahi kuichukulia kawaida. Huwa narudi nakaa natulia, nasema hivi, huu msemo unaweza kuwa umebeba nini? Unaweza kuwa una maana gani? Kwa hiyo nikipata hiyo maana na kuja na kitu ambacho najifunza ndani yake, kinanifundisha kwanza mimi mwenyewe, lakini pia nazungumza kwa watu wengine sana ambavyo nazungumza kwako leo, kwamba tujifunze kupitia msemo huu unaosema mali bila daftari huisha bila habari. Sasa sijui umewahi kusikia wapi huu msemo, sijui uliusikia, sijui ulielewa nini, au siku anausema huu msemo. Maana kuna watu wengine huu msemo ukisemwa anawaza labda shule, kama hujasoma, kama hujafanyaje. Lakini huu msemo kwa upande wangu mimi sasa nimejifunza kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye maisha, na leo tutazungumzia eneo hili la je, una tabia ya kutunza kumbukumbu ya vitu unavyofanya? Je, una tabia ya kuandika au kuhifadhi au kufuatilia mambo mbalimbali kwenye maisha yako? Kama ndio, jipigie makofi kwa sababu ni tabia ambayo ni nzuri na ina msaada mkubwa. Lakini kama hapana, jipigie pia makofi kwa sababu leo nitakufundisha kitu ambacho kitakusaidia sana kupitia neno hili. Sasa huwa napenda kutoa mifano ya vitu ambavyo niliwahi kuvifanya vikanipa matokeo, lakini pia nimekuwa nikiwashauri watu wengine kupitia taaluma ya saikolojia na nimeona yakileta matokeo. Kwa hiyo naamini pia kwako ukiweza kukichukua kinaweza kukupa matokeo, kama sio leo basi ni kesho. Lakini kwa kitu hiki ninaamini kabisa matokeo yake yapo, kwa sababu tafiti zinafanyika na watu wanatoa matokeo ya zile tafiti kwamba kitendo cha kuandika, kitendo cha kutunza kumbukumbu, kitendo cha kufanya tafakari cha kufanya evaluation ya vile vitu ambavyo unavifanya, ya maisha yako kwa ujumla. Inakusaidia sana katika kujua umetoka wapi, uko wapi na unakwenda wapi. Kwa mfano mimi nina madaftari tofauti tofauti pale kwangu, na ninaandika kila kitu nimekiweka kwenye upande wake. Nina tafakari ya kwenye eneo la afya, nina tafakari kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la vipaji vyangu, na lakini kwenye maeneo mengine tofauti tofauti ya kazi, watu ninaozungumza nao na nini, naandika vile vitu. Sasa inanisaidia nini kuandika? Moja, wanasema writing is the multiple learning. Yaani unapokipata kitu ukakitazama, unapo kitendo cha kukiandika, wanasema unazidisha kiwango kuanzia mara mbili kwenda mbele ya kujifunza au ya kukihifadhi au ya kukikumbuka. Ndio maana shuleni kule walimu walikuwa ni balaa. Usipoandika notes ni unaweza ukapigwa. Unajiuliza sasa kama naweza kukumbuka shida iko wapi? Shida ni kwamba kuna uwezekano baada ya mambo mengi kupita ukasahau vile vitu au akili ikasahau, kwa sababu unakutana na mambo mengi. Kwa sasa ukitengeneza hiyo tabia ya kuandika vitu vyako, inakutengenezea mpangilio mzuri kwenye akili yako. Umewahi kuenda mahali, yani umeamka akili imevurugwa. Moja madhara ya kutokuandika na kupangilia mambo, unakuwa na mvurugano kwenye akili, vitu havijajipangilia, au unakuwa na tabia ya kusahau sahau, au unakuwa unakosa umakini kwenye vitu unavyofanya. Wewe kutembea barabarani, unatembea unapigiwa honi, hey, unashtuka kwa sababu akili iko mbali tofauti na pale ulipo. Nilikuwa namsoma mtu mmoja aliandika kitabu kinaitwa Who Will Cry When You Die. Kwenye kile kitabu kuna kitu alikiandika ambacho kilinisaidia sana kwenye kuelewa, na hiki kitakusaidia sana kwenye kuelewa hili somo, kwamba amefundisha mle kwenye kitabu, ameandika kwamba kwenye vitu vyako vyote ambavyo unavifanya tengeneza kitu kinaitwa journal, au kuandika vitu, au utenge muda ambao unaitwa worry break, muda wa kutafakari, muda wa kuwaza mambo fulani. Kwa hiyo ili uweze kuwa na huo muda sasa, unakuwa unatengeneza mahali unaandika vitu vyako. Kwa mfano, kwenye uchumi unaandika labda flow kwamba nimefanya kazi moja mbili tatu, naingiza kiasi fulani, kipato changu ni hiki, matumizi yangu ni haya. Kwenye eneo la afya unaandika vyakula fulani fulani nimefululiza sana kula hivi na hivi. Usije ukajikuta wiki nzima au muda mrefu unakula unashiba, lakini unakula chakula cha aina moja. Kwa hiyo usipokuwa na mpangilio wa kuandika, unaweza kujikuta kuna vitu vina miss kwenye mfumo wako wa chakula, kwa sababu haujajua kwamba kwenye mfumo labda wa ulaji nakula sana vyakula vya aina gani. Je, vyakula hivi vina? Kwa hiyo kitendo cha kuandika kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako kinakusaidia akili kuwa na utulivu, kuwa smart, kupangilia mambo yako, na msaada mkubwa sana inakusaidia wakati wa kufanya tafakari. Najua watu wengi sana wafanye evaluation, tafakari ya maisha, kwamba ametoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Kwa unaweza kujikuta sasa baada ya muda unapotea hata uelewi unaenda wapi, kwa sababu hujatunza ulikotoka, hujui ulipo na unakoenda pia, unajikuta unatembea tu. Kwa hiyo sasa chukua hiki, mali bila daftari inaisha bila habari. Maana yake ni kwamba usipokuwa na utaratibu wa kutunza vitu, maana yake hutakuwa na tafakari ya kujua wapi umefikia wapi. Na usipokuwa na tafakari ina madhara yake ni obvious, yanajulikana. Kwa maana yake unaweza ukaangukia popote, sababu haujui nini kipo kwenye level gani, nini kipoje, na hauna majibu ya kujibu. Kuna tabia unaona zinabadilika taratibu taratibu ndani yako, unaona kabisa kuna vitu fulani vinaongezeka au kuna vitu fulani vinapungua. Lazima uanze kujua, uanze kutafakari kwamba vitu hivi, maana kuna kitu kinabadilika au kuna shida ndani yangu. Ndio maana watu wanapokuja kwenye matatizo ya saikolojia, huwa hatuanzi tu kuanza kumwambia hey, tatizo nini, fanya hivi, fanya hivi. Huwa tunamuomba mtu akuhadisie kidogo maisha yake. Unapo trace yale maisha, unagundua tatizo lilianza muda fulani bila yeye kujua. Ni mfumo mzuri tu ambao usipouzingatia unaweza ukakupeleka kwenye madhara. Kuna watu wanashangaa tu biashara imekufa.
Lakini anguko lilianza kutokea mahali fulani kwamba kuna kitu fulani umekizidisha kwenye biashara yako ambacho faida yake ni ndogo, lakini kipo kwa ukubwa. Lakini vitu vyenye faida kubwa umeviweka kwa udogo. Kwa lazima ujue kitu gani kinafanya nini kwenye maisha yako. Na ili uweze haya yote, basi utaratibu mrahisi ambao huwa tunashauriwa ni kwamba jifunze kuandika mambo yako ili kusaidie kutengeneza tafakari, kufanya tathmini kwamba hapa nimefikia wapi, hapa ninaendaje, kwenye hili litakuwaje. Unajua, kwa mfano kwenye kile kitabu ambacho nimekwambia nilichosoma, alichosema kwamba kuandika wall break, kwamba naweza nikawa njiani natembea natembea, nagundua kuna kitu sijafanya, nagundua kuna mahali natakiwa kukamilisha, kuna kitu natakiwa kununua. Ninatoa daftari yangu, nachukua, naandika, bwana, kuna kitu 1 2 3 natakiwa kukichukua. Kwa wakati huo ninairuhusu akili yangu kuelewa kwamba hili jambo nitalishughulikia muda fulani, sasa hivi ni muda wangu wa kufanya kitu kilichopo hapa. Kwa hiyo unaweza kujikuta upo kazini lakini mood iko off, huna furaha kwa sababu kuna kitu kina interfere, yani kuna kitu kipo kwenye akili kinaingilia muda wako wa kazi. Ndio maana watu wengi wanaingia kwenye shida na wateja. Unajua kukuta labda anafanya kazi hospitali, mwalimu, nani. Anaweza kukuta amempiga mwanafunzi kwa kupitiliza. Anaweza kukuta nesi labda daktari amekujibu vibaya, au mtu fulani amefanya kitu fulani ambacho yani hukutarajia, kwa sababu kuna interference ya vitu, kuna vitu vinaingiliana, kuna mchanganyikano, kuna mchanganyiko unaendelea kwenye akili ya mtu ambao ungeweza kuandika ukaupangilia. Akili inaruhusu kufanya vitu kwa mpangilio, inaruhusu utafakari kwa mpangilio. Umewahi kusikia neno stress? Na mimi ni wengi wanaweza kawa wanalijua stress, msongo wa mawazo. Tunazungumzia msongamano, mawazo yanakuwa mengi, vitu vinakuwa vingi, vinapishana hapo, hiki kimekaa hivi, hiki kimekaa hivi. Mwisho wa siku akili inashindwa kufanya kazi kwenye kiwango ambacho inatakiwa kufanya. Mawazo yamesongamana sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa kuto kupangilia mambo au kuto kufuatilia kipi kiko wapi, kimefikia wapi, unaweza kujikuta umeingia hata kwenye msongo wa mawazo. Kwa asubuhi ya leo nikufundishe kitu. Kwa kitu chochote unachofanya, jifunze kuandika, jifunze kufanya evaluation, jifunze kufanya tathmini juu ya kile ambacho unafanya. Na tathmini nzuri ili uipate matokeo mazuri, andika vitu vyako, tengeneza daftari. Hii sio usomi wala sio kitu kikubwa sana, ni kitu tu cha kimpangilio. Sasa hivi tumerahisishiwa, hata simu ina vitu ambavyo vinaitwa notebook. Unaweza kuwa na diary au notebook ya kwenye simu. Ukiwa kwenye maeneo yako, andika vitu vyako, andika kitu fulani kiko hivi na hivi, kitu fulani kinafanya hivi na hivi. Kwa hiyo inakusaidia unapotaka kufanya tathmini, unakuwa na taarifa za kukusaidia fanya tathmini. Basi nikutakia asubuhi njema, Mungu akubariki sana. Ninaamini kuna kitu umejifunza na kuna kitu umechukua, anza kukifanyia mazoezi. Sio rahisi wakati mwingine, fanyia mazoezi na ukikiweza basi kitakuwa na faida sana kwenye maisha yako. Asante sana, Mungu akubariki, uwe na asubuhi njema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.